Yule ambaye haswali amdan, kwa kusudi tu, hana sababu ya msingi, hana dharura yoyote, basi tu, fa inna sawmahu la yasihu, saumu yake haiswihi. Haya, enyi wanawazuoni, kwa nini saumu yake haiswihi? Yaquluna li'annahu kafir, kwa sababu yeye wakati huo si Muislamu tena, huyo ni kafiri. Wakaleta shawahidi nyingi. Moja katika hadithi walizoleta, hadithi ameipokea Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, sema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman taraka as-salata faqad kafara. Ahadi na tofauti ambayo iko baina yetu sisi Waislamu, sisi waumini na makafiri ni swala. Faman tarakaha, mwenye kuiacha swala amdan, kwa makusudi tu, faqad kafara, huyo amekufuru. Na sharti tulitaja juzi, sharti za saumu yako ili iswihi, kwanza alislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah anawasemesha Waislamu hao. Saumu ya kafiri haiswihi hata akifunga. Kwa hiyo yule ambaye ameacha swala kwa maksudi, bila ya dharura, bila ya sababu yoyote ya msingi, huyo anaambiwa ni kafir, na kafiri saumu yake haiswihi. Jamani, hebu chukueni tahadhari. Juzi nilikuwa na safari kutoka Mombasa, wallahi utalia shekhe. Njiani humu wakati wa magharibi watu wanaswali, watu wanatafuna sambusa. Tena wanaoswali ni wachache, hawa wanaotafuna sambusa hao ndio wengi. Mtu kafunga eti anaacha kuswali swala ya magharibi, anafuturu eti. Wengi. Na humu mwetu wamejaa shekhe. Haya, tangu lini kufungulia saumu unafungulia sokoni? Sokoni kuna msikiti jamani? Au wafungulia mahali penye biashara pauzwa vitu, majuisi, eti unafungulia mwadhini. Baada hapo huyo kwenda kufuturu nyumbani. Ukishamaliza kufuturu, khalas unalala, wahemea juu juu kama fuso iliyojaza matenga ya nyanya kupeleka Kariakoo, wahemea juu juu, eti unasubiri daku.